Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Piga picha mwanao amelawitiwa, kisha ukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi kilichoko eneo lako. Unapofika wanakuandikia PF3 na kupewa namba ya jarada, kisha wakupatie wito wewe mwenyewe ukawakamate watu waliomlawiti mtoto wako. Kisa cha aina hiyo kimemkuta mkazi wa mtaa wa Buguku, kata ya Mkolani jijini Mwanza, jina lake tunalihifadhi, ambaye analalamikia kutakiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wanaodaiwa kumlawiti mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 16 baada ya kutoa taarifa za tukio hilo katika kituo cha polisi Igogo jijini Mwanza.
Ndio dokta akampima, alivyomaliza pale akamsafisha, alivyomaliza akatoka akaniambia, mama, kweli mtoto wako amelawitiwa. Ila sikuenda hiyo siku, nilienda Jumanne. Nilivyofika kule nikawaonyesha ile arabi, wakanibadilishia wakanipa arabia hapo Igogo. Wakaniambia nenda kule ukamuulizia afande Rose ndio mpelelezi wa kesi yako. Kweli nilienda, afande akaniambia John tulimkamata, mlimkamata sawa, na yeye amekiri kwamba alikuwepo kwenye tukio, alikuwa na wale wakina Jose na wakina Waziri, ila yeye hakumuingilia. Kwa hiyo kinachotakiwa mama, uende nyumbani, jitahidi sana kwa hali na mali, wale watuhumiwa uwakamate. Mtakapowakamata mnipigie simu mniambie. Nikamwambia sasa, mtuhumiwa mimi nitawaonea wapi? Kwanza siwajui mimi hata sura zao. Akaniambia tu mama, jitahidi ujaribu kuambia hata watoto wako, mkiwaona sehemu muwakamate. Nikamwambia basi sawa.
Hata hivyo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amekanusha taarifa ya jeshi hilo kumtaka mama wa mtoto huyo awakamate watuhumiwa, badala yake maofisa walimtaka atoe ushirikiano kwa jeshi hilo pale atakapohitajika.
Yule iko hivi, kuna bwana huyo bwana mdogo aliyelawitiwa
Ndio.
alikamata mtu mmoja, lakini alipofanyia paredi la utambuzi pale, yeye mwenyewe akasema sio huyu, sababu anawafahamu waliomfanyia hicho kitendo. Kwa hiyo yule akawa bailed out, yuko nje sasa, na hata leo ameripoti taarifa ambazo ninazo. Hao wengine ambao hawajapatikana, taarifa za kwamba yule aliambiwa kawatafute sio kweli, yale ambayo kwamba atoe ushirikiano, atoe ushirikiano, sababu yeye ndiye anayofahamu, polisi aweze kuwafahamu hawa, yeye ndiye anayofahamu.
Ushirikiano.
Kwa hiyo nimemtask yule mkuu wa kituo cha pale aendelee na hiyo zoezi, lakini pia na CCID aendelee na hiyo zoezi kuwatafuta hao watenda kosa.
Ndio. Awali akizungumza na Mwananchi, mama wa mtoto huyo amesema baada ya mtoto wake kufanyiwa unyama huo Jumapili ya Februari 18 ya mwaka huu saa 12:30 jioni, alienda kuripoti kituo cha polisi Buhongwa na kutakiwa kwenda kituo cha Igogo jijini humo, ambapo anadai alielekezwa na askari kwenda kuwakamata watuhumiwa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa pili, ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi hapa nyumbani niliondoka, nilienda kwa ndugu yangu, nilirudi mnamo mida ya saa 1:30 usiku. Nilivyofika nyumbani kwangu, nilivyoingia ndani nikamkuta mtoto wangu amelala kwenye kochi. Alikuwepo dada yake ambaye anaitwa Pili. Pili akanieleza mama aliondoka kwenda kwa rafiki yake kufuata daftari aje aandike notisi za shule, lakini mama akafanyiwa kitendo cha kikatili. Baadaye ikabidi niwe mkali, ndo mtoto sasa akafunguka akaanza kuniambia, mama, niliondoka hapa nyumbani kwenye saa 11 naelekea saa 12. Nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu Utemini kwenda kuomba daftari nije niandike notisi. Ndo nilikokuwa naelekea kuna vijana wanne walikuwa wanakuja, ndo tukaenda kukutana nao. Nilivyokutana nao tu hivi wakanishika mkono wakanidondosha chini, wakaniambia naomba utupe hela au viatu vyako hivi viko baadhi au hizi nguo ulizovaa. Akawa anakataa, Alivyokuwa anakataa ndo wakamfunga kitambaa mdomoni, wakambebelea, wakampeleka mlimani. Walivyompeleka mlimani, walivyomfikisha mle, wakamwambia avue nguo aanze kumuingilia, yani kumlawiti. Alikataa. Alivyokuwa anakataa ndo wakachukua fimbo wakaanza kumchapa. Ndo ikabidi wamvulishe suruali wakaanza kumuingilia. Alivyoniambia walimuingilia wawili. Walivyomaliza kumuingilia ndo wakachukua hizo kwa baadhi. Mimi baada ya kunieleza mtoto hivyo, cha kwanza kabisa nilichukua simu nikampigia mwenyekiti wa mtaa kumpa hizo taarifa zilizompata mwanangu. Mwenyekiti akaniambia nenda polisi. Ndo nikampigia simu mtoto wangu mkubwa wa kiume, akaja, tukaenda kituo cha polisi Buhongwa. Tulivyofika tukawaeleza maaskari, ndo wakamchukua mtoto maelezo,
Huyo amesema katika kituo cha Igogo alifungua jarada namba IGO mkwaju RB mkwaju 918 mkwaju 2024 lenye shtaka la kulawiti kisha kupewa fomu namba 3 ili mtoto wake akatibiwe.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
wakajaza PF3, wakanipa RB na hiyo PF3 wakaniambia mpelekeni hospitali akatibiwe, muende hospitali za serikali. Ndo tukaenda hospitali ya wilaya ya Butimba, wilaya ya Nyamagana. Tulivyofika kule usiku sasa kwenye mida ya saa 4 tukamsubiria, nikafungua faili. Nilivyomaliza kufungua faili ndo tukaenda kuonana na dokta. Dokta akaja, nikampa ile PF3, akatuambia mtoto tumuingize kwenye chumba cha emergency. Walikuwepo na manesi wengine wawili na wenyewe wakaingiamo. Nikaulizwa ni mwanao, nikakubali. Ndo dokta akampima, alivyomaliza pale akamsafisha, alivyomaliza akatoka akaniambia, mama, kweli mtoto wako amelawitiwa. Ndo dokta akaijaza PF3. Nilivyofika kule nikawaonyesha ile RB, wakanibadilishia wakanipa RB hapo Igogo. Wakaniambia nenda kule ukamuulizia Afande Rose ndo mpelelezi wa kesi yako. Kweli nilienda Afande Rose nikampata, nikampa ile RB, akawa amelipata lile faili. Ndo akaniambia sasa mama, kinachotakiwa ne urudi nyumbani ukalete ukatoe kopi ya cheti cha kuzaliwa au kadi ya kliniki, alafu uende shule ukaambie walimu wakuandikie barua ya kidhibitisho cha kwamba Amosi ni mwanafunzi wa hapo shule. Kweli Jumatano nikawa nimezifanya zile process, nikaenda shule nikaandikiwa baada ya kuwaeleza walimu, nikarudi nyumbani nikachukua kadi ya kliniki nikaenda kutoa kopi. Kesho yake Alhamisi tukaenda kituo cha polisi. Tulivyofika afande, nikamwambia afande nimekuja. Akaniambia umekuja na vile vitu nilivyokutuma? Nikamwambia ndio, nikampa. Ambapo sasa hiyo PFCD alikuwaga nayo nilimpaga hiyo Jumanne aliniombaga. Afande akaniambia kwa hiyo kinachotakiwa mama, uende nyumbani, jitahidi sana kwa hali na mali, wale watuhumiwa uwakamate, mtakapowakamata mnipigie simu mniambie. Nikamwambia sasa mtuhumiwa mimi nitawaonea wapi? Kwanza siwajui mimi hata sura zao. Akaniambia tu mama, jitahidi ujaribu kuambia hata watoto wako, mkiwaona sehemu muwakamate. Nikamwambia basi sawa. Mtoto wangu sasa hivi changamoto anazopitia, maana walimwambia kwamba ukienda kusema nyumbani
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
tutakuua tukisikia au ukimwambia mtu yoyote yule. Na ndio maana hata hapa nyumbani alikuwa ameogopa kuniambia. Sasa hivi changamoto anazopitia akiwa anaenda shule, anasema anaenda kwa uoga sana, anaogopa. Hata mimi tu nikiwa kama mzazi ninaogopa sana watoto wangu wakiwa wapo mazingira ya hapa nyumbani, yeye Amosi pamoja na wenzie, wakirudi ndo nakuwa na amani. Alafu hata kama akiwa anakaa siku hizi anakalia mgongo tofauti na kipindi cha nyuma. Alafu amekuwa ni mtoto ambaye hana amani kabisa. Akikutana hata na watoto wenzie sasa hivi wanakuwa wanamcheka.
Wito wangu na maombi yangu, naiomba serikali, uongozi wa Mama Samia wanisaidie, aongee na hawa maaskari kwa sababu wapo chini ya rais, awaambie wafanye chini juu, watafute hao vijana wakamatwe ili wapelekwe mahakamani wapate hukumu stahiki ya kitendo walichomfanyia mwanangu.
Akisimulia mkasa huo ulivyompata mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 16, amesema ilikuwa siku ya Jumapili akitokea nyumbani kwenda mtaa wa Utemini kata ya Mkolani jijini humo kuwazima daftari kwa rafiki yake, ndipo alipozingirwa na vijana hao wanne huku wakimzonga na kumtaka kufanya wanachokitaka.
Hiyo siku ilikuwa Jumapili. Nilitoka nyumbani kwenda kwa rafiki yangu kufuata daftari, nikapitia njia karibu na mlima nilikokuwa naenda mimi mwenyewe ndio nilikokuwa natoka. Nilipofika wakanivuta, yule mmoja akasema, mimi nilikuwa nakataa kataa, yule mmoja akanifunika mdomo, wale wakanifunika mdomo wakanipeleka kama mlimani, ndio wakanivulisha kubazi zangu, wakaniambia vua na hilo shati, nikavua. Ndio wakaanza wale wawili wakasema tumlawiti, wakaanza kunifanyia hicho kitendo. Wakawa wananifanyia hicho kitendo mimi, wakaniambia na kupiga fimbo, wakanipiga. Walipomaliza kunifanyia hicho kitendo wakanipiga fimbo, ndio wakaniambia chagua kati ya ili shati yako na gubazi. Nikasema mimi naombeni tu shati yangu. Yaani hata kama napokaa nakuwa nakalia huu mgongo, sikalia hapo, yaani nakuwa nakaa hivi. Tulikuwa tuna hadi wengine wanakuwa wananitenga. Naomba Mama Samia nisaidie kukomesha hivi vitendo vinavyoendelea katika jamii yetu.
Tukio hilo sio tu linahuzunisha, bali limewakera baadhi ya wananchi akiwemo mkazi wa Buguku jijini humo Celestini Batinagwa, ambaye anasema tukio hilo limesababishwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii, huku akiomba serikali na mamlaka za usalama kufanya operesheni maalum katika eneo hilo ili kutokomeza makundi ya vijana wanaojihusisha na uhalifu.
Pengine mnadhani sasa kwa sababu hawachukuliwi hatua huenda wakaendelea kufanya matukio namna hii?
Na watafanya makubwa zaidi hata haya walikuwa hawajayafanya, ndio maana wanayafanya kwa sababu ya kuonekana kwamba hawajadhibitiwa. Gari inapokuwa pumzi ni kidogo, ushindilie, ikiwezekana uizibe ili iendelee kwenda. Kama haina maana kwamba uizibe wala uishindilii, sitabakia rimu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Wito wangu mimi ni kwamba vyombo vya kisheria viingilie kusimama, kwa sababu huu mtaa uko tu chini ya mkoa, uko chini ya wilaya, uko chini ya nchi, una haki zote na jamhuri inapaona. Kama ilikuwa haisikii haioni, basi tunaipa taarifa ili iweze kusikia, iweze kujua kwamba hapa sisi tumekerwa sana, hatutaki kuchukua tu maamuzi magumu ya kujichukulia hatua na sheria mikononi kama serikali inavyosema. Lakini watu wote wanajua na wanakerwa na wana hasira na wanaumizwa sana hata kwa hili tendo la mtoto huyu kufanywa kitendo cha ukatili.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguku jijini humo, Madu Sultani, pamoja na kukiri tukio hilo kutokea mtaa wake, amesema jitihada za kuwasaka watuhumiwa zinaendelea, huku akidokeza kwamba mitego tayari imeshawekwa ili kuwanasa.
Sawa.
Hizi taarifa ziko kituo cha polisi. Nenda kituo cha polisi pale Buhongwa au Igogo, zinatambulika vizuri, maelekezo ya hatua zinazoendelea yako kule. Mimi sihusiki na nini. Mimi kazi yangu ni kwamba limefanyika jambo, natoa maelekezo, nenda kituo cha polisi, wenye majukumu ya kufuatilia ni polisi. Hata sisi huku tunaendelea kuwasaka, tukiwapata sawa.
Okay.
Labda usubiri uje kunihoji tu siku tukiwakamata.
Lakini mchakato wa kuwakamata unaendelea.
Tunaendelea.
Okay.
Tunaendelea, tuna mitego tuliyoiweka na tumeshaitisha vikao, tunaongea, tunapanga mikakati.
Ngoja niende kwa Doris kwanza.
Sawa.
Barua nimeikosa.
Haya. Haya.
Kwa mujibu wa takwimu zilizopo kutoka jeshi la polisi zinaonyesha kwamba watoto 337 walilawitiwa nchini Tanzania kwa mwaka 2016, idadi ambayo imepanda hadi kufikia watoto 1114 kwa mwaka 2021, ikiwa ni mara mbili ya ile iliyorekodiwa mwaka 2016. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.